Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Simiyu SIFA kwa heshima kubwa inapenda kutoa taarifa za adhabu mbalimbali zilizotolewa na kamati ya SIFA kuhusu ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu SRL 2023-2024. Hivyo kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa mashindano ya ligi daraja la tatu, zifuatazo ni adhabu kutokana na uvunjifu wa kanuni uliotokea kwenye michezo 9 iliyochezwa mpaka sasa. Adhabu hizi zitaanza kutumika tarehe 16 mwezi wa 11 2023 mara baada ya taarifa hii kutumiwa kwenye anwani ya timu au kiongozi au kutolewa kwa vyombo vya habari, na faini zote zinatakiwa kulipwa kabla ya mchezo unaofuata kuchezwa kwa kila timu.
Timu husika.
Hakutakuwa na msamaha wowote. Ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu SRL 2023-2024, mechi namba 1 Magereza 2 Ndoleleji 1.
Rungu denti.
Timu ya Magereza FC imepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 30, kwani timu hiyo ilifika saa 9:30 jioni badala ya saa 9 kamili alasiri, muda wa kikanuni wa kufika uwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya kifungu cha 8 kifungu cha 12 na 13 ya ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 2, Ramadi alishinda goli 1-0 dhidi ya Ramadi Foundation. Hii Ramadi mji na Ramadi Foundation. Mwamuzi wa mchezo tajwa hapo au Dax Kato amepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 68, kwani mwamuzi huyo alifika saa 10:08 jioni badala ya saa 9 kamili alasiri, muda wa kikanuni na wa kufika uwanjani. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 26 kifungu A wa ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mechi namba 4, Simiyu Cotton alishinda goli 1-0 dhidi ya Simiyu Foundation, dhidi ya Foundation. Timu ya Simiyu Cotton imepewa onyo kwa kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 45, kwani timu hiyo ilifika saa 9:45 jioni badala ya saa 9 kamili alasiri, muda wa kikanuni kufika uwanjani. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya kifungu cha 8 kifungu cha 12 na 13 ya ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu taratibu za mchezo. Timu ya Simiyu Cotton imepewa onyo kwa kosa la kuandika majina ya viongozi ambao hawaruhusiwi kuwepo kwenye orodha ya viongozi wa benchi la ufundi. Timu hii ilimwandika mwenyekiti wa timu Sonda Said, katibu wa timu Harun na msemaji wa timu Ezekiel Joseph. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 8 kifungu cha 20 ya ligi kuu daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa Simiyu Cotton Gambo Mafuru amefungiwa mchezo mmoja na faini ya shilingi 10,000 kwa kosa la kumnyang'anya mpira mwamuzi wa mchezo tajwa mara baada ya mchezo kuisha na kumpiga na mpira huo huku akimshambulia mwamuzi huyo kwa matusi. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 25G kwenye mabano ya ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mchezaji Mansur Mgeta ametozwa faini ya shilingi 20,000 kwa kosa la kumsukuma mwamuzi wa mchezo na kumtolea maneno yasiyofaa akiashiria kupinga maamuzi ya mwamuzi mara baada ya mchezo kuisha. Adhabu hii ni imetolewa na uzingativu wa kanuni ya 25G ya ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa Kabuye amepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 45 kwa mwamuzi huyo alifika saa 9:45 jioni badala ya saa 9 kamili alasiri. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 26E ya ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mchezaji wa timu ya Simiyu Cotton Rajabu Udege amepewa onyo kwa kosa la kutoka kwenye benchi la ufundi mara baada ya kufanyiwa mabadiliko na kwenda kwenye jukwaa la mashabiki na kubadilisha jezi zake na kuvaa nguo za nyumbani na kuwa kama mshabiki wakati mchezo unaendelea. Adhabu hii imetolewa na uzingativu wa kanuni ya 8 kifungu cha 20 ya ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu kuhusu taratibu za mchezo. Timu ya Simiyu Cotton imetozwa faini ya shilingi 30,000 kwa kutumia jezi ambazo zimeandikwa kwa namba za jezi kwa marker pen.
Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 8 kifungu cha 3b na 8 kifungu cha 5 kuhusu taratibu za mchezo. Nakala kwa mwenyekiti kamati ya mashindano SIFA na msimamizi wa vituo Bariadi, Busega na Maswa, Yohana Sita, katibu wa SIFA. Sawa, nadhani hizi ndo adhabu ambazo zimetolewa hapa. Laja Udege naye yumo.
Unajua kuna kitu ambacho najaribu kujifunza kwa sababu ukija ukimwangalia Rajabu Dege ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwanza of course yeye ana experience. Hasa na cha kushangaza ni kwamba naye pia amekuwa sehemu ya utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu. Ni mchezaji ambaye alishawahi kupita kwenye timu ya Kurugenzi kama mchezaji wa timu ya Kurugenzi, lakini sasa hivi anatumikia kwenye klabu ya Simiyu Cotton, ambayo Simiyu Cotton kama ambavyo umeweza kuwasikia kuanzia uongozi, jirani yangu huyu Ndarike Sonda Saidi naye pia yuko kwenye onyo, lakini pia Haruna pia yuko kwenye onyo na adhabu pia. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao baadhi ambao kimsingi hawakupaswa kuweza kufanya matukio kama hayo. Nashangaa mpaka hapo sijasikia Maswa.
Maswa. Labda si tuko imara.
Awe, acha utani aisee.
Maswa. Tuko vizuri.
Acha utani. Yaani katika zote zile sheria ambazo nimesikia, yani vile vifungu huenda mtuma taarifa hakutuma taarifa ipasavyo. Lakini sidhani kwa Maswa. Angalia kwenye mechi Maswa Warriors na Sola.
Na sola.
Haya, angalia kwenye socks.
Socks zilikuwa tofauti zile.
Halafu zingine zilikuwa ni fupi.
Zingine fupi, zingine nyeusi, zingine njano.
Mechi ya Sola hiyo, mechi ya Sola na Maswa Warriors.
Mechi ya Shanwa na Shanwa na Maswa Center.
Mechi ya Shanwa na Maswa Warriors na Maswa Center. Ukija ukiangalia wachezaji wa Shanwa, kulikuwa na baadhi ambao socks zao zilikuwa ni kanda mbili.
Zingine fupi, zingine.
Afadhali Maswa Center yeye alizingatia.
Yaani kama tukiamua kuwa serious kabisa.
Afadhali Maswa Center.